Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho ameposti Karima Story, kwa sababu kama nakumbuka vizuri siku ya jana usiku nilikuletea update kuhusiana na issue ya kuwa removed kwa ngoma ya KILLY na Harmonize. Ngoma inakwenda kwa jina la Ni Wewe, ambapo sababu halisi iliyosababisha hayo yote kutokea inasemekana kwamba ni issue ya copyright infringement, yani ni issue ya copyright claim, kwamba kuna mtu ameiclaim ngoma hiyo kwamba ina content zake humo ndani, yani kuna vitu ambavyo ni content ya kwake imetumika bila yeye mwenyewe kutoa ridhaa ya hiyo issue. So amefire hiyo copyright claim na hiyo ngoma sasa hivi imeshatolewa ikiwa na views milioni 2 na ilikuwa iko number 1 on trending katika YouTube tab kwa upande wa Tanzania, kitu ambacho kimewaumiza watu wengi sana, na watu wengi sana wamekuwa wakitoa malalamiko kuhusiana na hiyo situation ambayo imetokea huko YouTube kwa upande huo wa ngoma hiyo ya KILLY, yani Wewe. Kwa mfano Karima Story leo ameposti hiyo issue na ameandika kwamba bwana, imekuwaje watu wana wivu na imekuwaje tena wimbo huu ulikuwa unakimbiza almost views milioni 2 umefutwa tena YouTube. Akamtagi hapo Harmonize akasema kwamba hizi figisu ni za nani? Na kuhusiana na issue ya nani aliyeweka hii copyright claim nilizungumzia jana. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unaelewa kabisa exactly kitu gani hapa naongea. So watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue, ambapo watu wengi sana kiukweli wamekuwa wakiwahusisha wasanii ambao ni au lebo pinzani ambazo ni lebo ambazo zina ushindani na Harmonize kwa namna moja au nyingine, kwamba wanaweza wakawa wamehusika, lakini ukweli ni kwamba hapana. Hii copyright bwana, hii video imekuwa claimed na msanii kutoka Kenya ambaye nilimzungumzia jana kwamba yeye ndo ameclaim kwamba ile ngoma ina content zake mule ndani, na meneja wa KILLY amezungumza na vyombo vya habari, amesema kwamba hilo swala linafanyiwa kazi na hivi karibuni litapatiwa ufumbuzi. Ukiwa kama mdau na maoni gani, weka maoni yako katika comment section na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.